Mwenyezi Mungu katika kuthibitisha kwamba hapo kabla alikuwa hakuwaharamishia, kuna maneno ameyaleta katika Suratu Ali Imran, anatuambia kullu taami, vyakula vyote, kana hillan libani Israila, huko kabla vilikuwa halali kwa wana wa Israil Mayahudi, illa ma harrama Israilu ala nafsihi, isipokuwa Israeli mwenyewe alijizuilia kula nyama ya ngamia, alijizuilia yeye mwenyewe, min qabli an tunazzala tauratu, hayo yalikuwa hivyo kabla ya kuteremshwa Taurati ya Musa. Katika Suratul A'rafi anasema wayuhillu lahumut tayyibati, tumempeleka Muhammadi kwenu aje kuwahalalishia vile vyakula ambavyo vinaswiha na kujenga mili yenu, wayuharrimu alaihimul khabaitha, na awaharamishie vile vyakula vilivyokuwa havina afya na havijengi mili. Wayadau anhum israhum, amepelekwa Nabii Muhammadi ili kuwaondoshea mazito ambayo walikuwa nayo Mayahudi kabla ya ujio wa Mtume Muhammad. Wal aghlal, awaondolee hukumu zilizokuwa zimewakamata kama pingu vile, allati kanat alaihim, hukumu ambazo zilikuwa juu lao. Kwa hivyo akaletwa Nabii Muhammad kuja kuzibatilisha hizo hukumu za vyakula ambavyo waliharamishiwa, na kwa maana hiyo inathibiti kwamba wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukupeleka Muhammad isipokuwa uwe rehma kwa viumbe wote. Mpaka Mayahudi vile vyakula walivyokuwa wameharamishiwa, alipokuja Nabii Muhammad ikaja ruhusa ya kwamba sasa vyakula hivyo Mayahudi wale. Tunachojifunza katika aya hii kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akawaneemesha waja wake neema, lakini hao waja wake wasipoishukuria neema aliyowaneemesha, anaweza akaibadilisha neema hiyo. Kwa wenzetu hawa Mwenyezi Mungu alileta hukumu ya kusema vyakula hivi wasile tena, lakini kwetu sisi uwezo wa kuja hukumu nyingine baada ya kuondoka mtume haupo, lakini anaweza akatuharamishia kwa maana ya kwamba hivi vyakula vitamu vitamu vizuri vizuri akatufanya tusivipate tena. Pale pale tulipokuwa tunavuna gunia 20, sasa hata kipolo kimoja cha kilo 50 hatuvuni. Yale yale maembe yaliyokuwa tunakula yanaanguka, hayana mwenyewe, komba hawaingii ndani kuja kutafuta kilichobaki. Sasa miembe ile hakuna kinachozaa kinachojulikana. Inawezekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sisi ametuharamishia vile vizuri vizuri tusivile, bila ya kuleta aya ya kusema hivi ni haramu, lakini hatuvipati kama kwamba vimeharamishwa. Hiyo ni maana moja. Kwa hivyo maasi husababisha hali mbaya na hali ngumu watu wanaomuasi Mwenyezi Mungu au taifa linalomuasi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaweza akalipitisha katika vipindi vigumu sana, kama alivyosema katika aya nyingine kwamba Mungu anaupigia mfano mji fulani, mji ambao ulikuwa unajiliwa na riziki zake raghadan, kwa nafasi, watu wanakula hawaijui njaa, Lakini huu mji watu wake, fakafarat bi an'umillah, wakazikufuru zile neema za Allah. Alichokifanya Mungu nini? Faadhaqaha Allahu libasa aljui, Mwenyezi Mungu ule mji akauvisha nguo ya njaa, ikawa watu wote wakionekana wanajulikana hawa watu wana utapia mlo wa njaa. Walkhaufi, wakawa tena na hofu, wakawa hawana amani. Mtu mkungu wake wa ndizi kila siku anajiuliza kesho utafika? Ukifika kesho anauliza kesho huu utafika? Hatimaye anazikata ndizi hata kabla hazijaingia ladha, kwa kuogopea wasije wakapita watu wengine wakazichukua. Yamesababishwa na nini hayo? Fakafarati bi an'umillah, watu walizikufuru neema za Allah. Faadhaqaha Allah, Mwenyezi Mungu akauonjesha mji huo kwa maana ya watu wake, libasa aljui wal khawfi, wakawa wamevaa nguo ya njaa, wakawa wamevaa nguo ya hofu. Kila mtu ana wasiwasi, hajui kesho ataamkaje na watoto wake. Je, watoto wake watakuwa wameshinda na afya, wasilazimike kwenda hospitali? Maana wakenda hospitali itakuwa bajeti nyingine inaingia bila ya kuitegemea, na lazima ukenda hospitali lazima utengeneze bajeti. Kwa hivyo kila mmoja ana hofu. Wa ala alladhina hadu, haya tunayasoma kutoka kwa Mayahudi. Maana yake Mungu anatusomesha sisi. Wenzenu yaliwafika haya baada ya kwenda kinyume na amri za Allah. Maana yake anatupa angalizo kwa lugha yetu ya sasa, sisi tusiende kinyume na amri za Allah. Mwenyezi Mungu anaweza akatuharamishia hata vile alivyotuhalalishia. Tunaposema kuharamishwa leo, hautakuja wahai mpya. Badala yake vile vyakula vya kawaida sana vilikuwa, kwa mfano siagi, kwa mfano jamu, kwa mfano chai ya maziwa, vilikuwa vyakula vya kawaida sana. Mapapae ilikuwa vyakula matunda ya kawaida sana. Ndizi za pukusa ilikuwa matunda ya kawaida sana. Mkono wa tembo zilikuwa ndizi za kawaida sana. Tena mtu anachukua zawadi kumpelekea mtu, wala haoni kapoteza chochote, kwa sababu ana mikungu ya tembo tena iko mitano sita ishakomaa. Ilikuwa hivyo. Lakini falamma kafarat bi an'umillah, watu walipozikufuru neema za Mungu, leo kukuletea zawadi mtu mkono wa tembo, ile ndizi moja anaona tabu. Kwa sababu gani? Ndizi moja atauza shilingi 3,000 na yeye atapata mchele kilo moja. Fakafarat bi an'umillah. Kwa hivyo mkono wa tembo kama kwamba umekuwa haramu. Papaye leo dogo shilingi 1,500, 2,000, ndiyo papaye, tunda ambalo walikuwa wanakula ndege wa porini, yanaanguka wenyewe katika mipapaye. Nini kimetokea mpaka mapapaye hayazai? Nini kimetokea mpaka mapapaye yakizaa mabovu yana mafunza? Fakafarati bi an'umillah. Kwa hivyo utaona kama kwamba mapapai yamekuwa haramu. Si uharamu wa kushuka aya au hadithi, yamekuwa haramu huko kuyapata. Sio watu wa kawaida leo wanaokula mapapai. Watu wanaokula mapapai leo ni watu maalumu. Basi hata mapapai yaliwe na watu maalumu. Fakafarati bi an'umillah. Tumefahamiana. Wa ala alladhina hadu, Mayahudi na wao, haramna, tuliwaharamishia kulla dhi dhufrin, kila kile ambacho kina dhufuri. Tumesema wanyama hawa ni ngamia ambao vidole vyao vimegandana, havikuachana ngozi zake. Bata Wanyama kama hawa mbuni walikuwa wameharamishiwa wasile wanyama hao. Wa minal baqari wal ghanami, na katika ng'ombe na mbuzi, haramna alaihim shuhumahuma, tuliwaharamishia mafuta ya wanyama wawili hao. Illa ma hamalati dhuhuruhuma, isipokuwa mafuta ya migongoni, awil hawaya, au mafuta yaliyomo katika machango, au makhtalata bi'adhmin, au mafuta yaliyochanganyika na mifupa. La msingi na pakupazingatia, dhalika jazainahum, tuliwalipa tukawaharamishia vilivyokuwa vya halali, bibaghaihim, bisababi baghaihim, albau bau sababia, bisababi baghaihim, walikoseshwa kwa sababu ya maasi na dhulma walizokuwa nazo. Mwenyezi Mungu akaziondosha neema zake katika nchi. Mwenyezi Mungu akaondosha baraka zake katika nchi. Mwenyezi Mungu akaondosha kheri zake katika nchi. Kwa sababu gani? Bisababi baghaihim, kwa sababu ya maasi na dhulma walizokuwa nazo. Badala ya kuwa waliishi kwa amani, waliishi kwa kupendana, leo watu wanaishi kwa hofu na kutokuaminiana. Tayib, jazainahum bibaghaihim wa inna lasadiqun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema haya tunayoyasema, haya tunayasema ya kweli. Sababu ya kuwaondoshea neema ni maasi na dhulma walizokuwa nazo. Kwa maana hiyo basi, nchi yoyote iliyo na maasi na dhulma, lazima nchi hiyo itapita katika magumu na wakati mgumu. Waweza ukasema kuna watu wanakimbia hapa kwetu, wanakwenda katika nchi za makafiri, mboni kule maisha yako laini, mboni maisha yako mazuri. Kama kweli kukufuru ni sababu ya kudhikishiwa hali, wale ni makafiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamua kuwapa malipo yao hapa hapa duniani. Sisi Waislamu anatufanyia haya ili tupate kujirekebisha na kurudi katika twaa, kwa sababu sisi ni watu wa kwenda kustarehe na kuenjoy huko peponi tunakokwenda. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika aya nyingine anawaambia makafiri, tamattau, stareheni katika dunia, maana nyinyi mnaona mshafika. Kwa hivyo usije ukaona kwamba mboni kuko vile kule. Mwenyezi Mungu ameshaamua kuwapururia. Tunazungumzwa sisi Waislamu, tunafahamiana eh? Tai fa in kadhabuka, ikiwa baada ya maneno haya wataendelea kukukadhibisha na kukwambia wewe unayoyasema ni uongo, fakul, sema rabbukum, mola wenu subhana, dhu rahmatin wasia, ni mwenye rehma pana. Hata kama mnamuaswi mkaona bado Mungu anakukirimuni riziki japo kwa tabu, kunatokana na kwamba Mungu dhu rahmatin wasia, ana neema kubwa, ndio anaamua kukupeni kama istidraji tu, lakini kwa namna ilivyo mulikuwa hamustahiki tena kupata hizo neema. Fa in kadhabuka, in ya sharti, ikiwa wataendelea kukukadhibisha haya unayoyasema wakahisi kuwa sio ya kweli, fakul, ndiyo jawabu sharti, basi wewe sema rabbukum, mola wenu mlezi, mola wenu wa haki, dhu rahmatin wasia, ni Bwana mwenye rehma na fadhila zilizokuwa kubwa kabisa. Ai fa in kadhabaka ya Muhammad, Haulai lyahudi, kama Mayahudi watakukadhibisha, fima jiita bihi, katika yale yote ambayo wewe umekuja kwa ajili ya hayo, min bayani taharimi, kama vile kubainisha uharamu ulitokana na nini. Fakul, basi wewe sema, mutaajiban min halihim, kwa kushangaa na hali yao. Rabbukum, wambie Mola wenu, dhu rahmatin wasia, ni Bwana wa rehma zilizokuwa kubwa. Haithu lam yuajilukum biluquba, vile ambavyo Mungu hakuwaharakishieni kuwaletea adhabu hapa hapa duniani, maa shiddati ijramikum, pamoja na kwamba midhambi yenu ni mikubwa, ilikuwa mnastahiki kuadhibiwa, lakini kinachofanya msiadhibiwe, rabbukum dhu rahmatin wasia, ni hicho tu. Lakini ukirudi katika historia ya watu wa Luti, waliangamizwa kwa liwati na sihaki, si ndio? Ummati Muhammadi wameikumbatia tena, wao wamezidisha balaa mpaka wanasema ziko ndoa hasa za jinsia moja. Kama kuangamizwa kwa kosa hili ilikuwa tayari na wao waangamizwe. Watu wa Nabii Allahi Shuaib waliangamizwa, miongoni mwa makosa yao ilikuwa kuwadhulumu na kuwanyang'anya watu haki zao, ikawa wanawapunja, Mungu akawaangamiza. Leo hilo ndio lililopo, watu wananyang'anya haki za wengine kwa sababu tu wana nguvu. Yule anayenyang'anywa hana mahala pa kwenda wala pa kushtakiwa wala pa kusikilizwa, na ananyang'anywa, na akifanya fujo anaweza akakiona cha moto, kwa sababu huyo aliyenyang'anya ana uwezo. Hizo zote ni dhulma, watu wakadhulumiwa haki zao, watu waliangamizwa wa Shuaibu. Lakini leo bado watu wanadunda. Wakati mwingine hao waliodhulumu ndio wanaweza wakawa mbele, kifua mbele, hawana wasiwasi maskini, kumbe wamedhulumu maskini. Kama ingelikuwa si fadhila za Mungu, ilikuwa watu hao waangamizwe. Na wengine na wengine na wengine. Ndio katika Suratu Taha anasema walaula kalimatun sabaqat min rabbika wa ajalun musamma lakana lizama, lau si tamko la Mola wako Muhammad toka azal amehukumu kwamba ummati Muhammad mahama faalu, vyovyote watakavyofanya, wawe wametii wawe wamefanya maasi, hatouangamiza ummati huu kama alivyouangamiza ummati wa Nuhu, kama alivyouangamiza ummati wa akina nani, Saleh na wengineo. Hatofanya hivyo huu ummati Muhammad mpaka udiriki kiyama. Lau si hilo, ingelikuwa nao lakana lizama, ilikuwa imeshastahiki umati huu kuangamizwa.